Naam, wakati wa pita pita za kwangu, make sure umesubscribe pale. Karibu tena zaidi, tujue ni maeneo yapi nilienda, au sio? Pita pita za kwangu, subscribe, kimbia sign in, sign na Gmail account yako, then click notification bell tunapoenenda kwa pamoja. Naam. Karibu tena zaidi katika zile pita pita za kwangu, na kwa ajili ya muda nigusie tu kwa kiduchu pale. Kwa kiduchu pale nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Niruhusu basi nianzie eneo la Transmara, eneo la Narok, Transmara Narok kule ambapo kuna jamaa mmoja wa hapa alijuta kufanya biashara na wakwe zake. Yaani umefika mahali we mnaamua kufungua duka na kadhalika. Sijui kama wewe unaweza fungua duka ama mwanzishe biashara fulani na wakwe zako. Inaongea kuhusu mama mkwe, baba mkwe na in-laws. Unafungua nao biashara. Kilichoshangaza ni kwamba huyu ndugu ambaye basi alifungua biashara na in-laws wake, especially mother-in-law, father-in-law, alifika mahali kaonekana kwenye biashara kuna watu fulani ambao ni wamekosa kulipa, walikopa na hawajalipa kwa muda mrefu. Kwa hivyo na hao watu in quotes inasemekana kwamba ni marafiki wa huyu ndugu. Kwa hivyo mama mkwe naye akampigia simu, wacha asomee kijana, akamwambia wewe unaleta urafiki kwa biashara, ende waambie wale watu walikopa pesa walipe, maana ni marafiki zako. Mama akamgombanisha kijana, son in law. Kwa hivyo is it wise kufanya biashara na in-laws? Sijui wasemaje. Alijipata heshima imekosekana pale, kisa na maana madeni, na si yeye ndiye amekopa, ni marafiki. Sasa sijui is it wise kufanya biashara na in-laws? Haya, tafakari zaidi, semezana nami. Haya, nikitoka kule basi, unapotafakari hayo niruhusu nimalizie eneo la Makimeni, inaitwa Makimeni kule Chepalungu. Nilienda mpaka kule Chepalungu ambapo basi yasemekana kwamba kuna mzee mmoja katika eneo ile la Chepalungu ambaye alifika mahali akawa mgonjwa, na alipokuwa mgonjwa, kwa kawaida watu wafika mahali wakaamua juu bili ya hospitali ikawa imepanda juu, wakasema hapana, wacha tutengeneze WhatsApp group ya kutengeneza pesa. Wakaunda WhatsApp group, na walipounda WhatsApp group sasa, wakati imeanza kushika vizuri, watu wameanza kujipanga, watu wameanza kutoa kusema na pledge hivi, nitoe hivi. Kuna kijana mmoja mwenye alikuwa amewekwa kwenye hiyo group alituma picha mbaya. Unaona ile picha yenye inaudhi ya pornographic photo ambayo iliudhi kabisa mpaka, na ni group ambayo ina watu wazima, watu wa heshima. Na alipotuma hiyo picha, nakwambia watu wakakasirika, wakaanza kuleft hiyo group, wakaanza kuleft hiyo group. Watu kadhaa wali left hiyo group, na hao ni watu wazito ambao wangetoa wasaidie kumalizia hiyo bill. Wenye hiyo bill wakakasirika, wakatafuta kijana. Nakwambia ile kichapo alipata. Sijui kama hapo tunaweza sema amechukua sheria mikononi ama walifanya vizuri kumpatia adhabu ndio asirudie tena, ama adabu ndio asirudie tena, sijui wasemaje. Na wewe unaingiaje kwa group? Group ni ya mtu ambaye ni mgonjwa, anachangiwa pesa aweze kupewa matibabu, alafu unatuma picha zako, hata kama ni personal, zile za kibinafsi ama hizo dirty pornography. Pornography, nani anakuambia anataka hizo picha? Tabia hii vijana ishindwe mfululizo. Anyway, ndio hayo katika zile pita pita za kwangu. Kwa vile alifanyika wapi? Kule Chepalungu. Niruhusu nifike pale. Tuzidi kusemezana zaidi. Pita pita za kwangu nami VMM kipenda Victor Mado Mandala. Make sure umesubscribe pale kwenye YouTube channel hii, Victor Mandala pale. Chini ya video hii kuna neno subscribe, click subscribe, kaambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell iko hapa kando, then copy the link and share. Alafu weka comment yako hapa chini. Je, yale ambayo ni ya Narok ama ya Chepalungu, lipi limekugusa zaidi? Na je, wapi walikosea? Naam, unaweza fanya biashara na in-laws wako? Sijui. Na vile vile pia hapa kwa huyu kijana walifanya poa kumchapa? Ni kwenye pita pita za kwangu. Subscribe, click notification bell, semezana nami. Alafu nipe thumbs up. That is like. Haya. Haya basi tunafika ukingoni, mpendwa msikilizaji, tunapozidi pale pamoja, nashukuru sana kuzidi kwa pamoja nawe tangia mwanzo. Naona kuna jumbe kadha wa kadha pale. Namuona kama huyu anasema asante Victor, Mama David, asante, zidi kubarikiwa na kupa hongera Mama Martha, Mungu amtangulie sawa sawa. Alafu Victor, nilikuwa nina okay, namaanisha pia urais 2022 wanawake tuchukue Ruth. Huyo ni Ruth. Ruth hata huyu ambaye amechaguliwa pale, oh, ama tuchague mwanamke mwingine, mwanadada mwingine. Kwa hivyo namaanisha pia urais 2022 wanawake tuchukue. Okay, na pia namaanisha pia president akuwe mwanadada. Okay, haya kwa raha zako. Mwingine hapa anasema kazi iko moyoni na mikononi, watu wakubali mama anaweza, kwani kazi ya Chief Justice ni kupitia ujuzi wa kuamua kesi za watu na si vile wengine hufikiria. Okay. Go for it. Wahome, go for it. The Bible says leadership comes from above. God saw you are fitting to give Fair justice. Okay, sawa sawa. Nicholas Munyao, sawa sawa, tunashukuru Nico, baraka sana, Mungu akutende wema. Naam, mwingine hapa anasema vipi? Kuna huyu anasema okay, Dorcas Wambua kutoka Mitaboni, God's agenda from Ngwaro. Okay. Mwingine hapa anasema natakia Claridge. Okay, huyo bado natakia siku njema. Mwingine hapa anasema Robert Mutoko wa Ruiru, we Viki, nazidi kubarikiwa sana, mziki ni kalikali, baraka zaidi. Chamgia Viki, God bless you. Kongoi Esther Chebungei. Alafu kuna anasema huyo kijana alifaa achapwe kichapo cha umbwa. Siku ingine asijaribu hivyo tena. Kiere anasema ni vizuri anyoroshwe kabisa. Anyway, muda unami mpendwa msikilizaji, naona muda umefika ukingoni. Nashukuru sana wana team Twitter, team Facebook. Naona Hilda Kisali pale kwenye Twitter bado yupo, anasema bado yupo kwa sana, pamoja na David Kiarie akisema kwa maoni yangu naona hapo ikiwa sawa kabisa. Mama woye, mama hoye, anasema pia wao wanafaa kuongoza nchi, but wanaume waache tabia ya kupanda mbegu alafu wanahepa. Victor, kama ni kuoa waoe. Okay, huyo ni David Kiarie, sijui ametoa wapi. Mpendwa msikilizaji, Mungu akutende watu wadiane tena hapo kesho panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mi hapa ni VMM, kipenda Victor Mado Mandala, tuzidi kusemezana zaidi. Enda pale kwenye page Biblia Husema Broadcasting au MC Victor Mandala, zidi kusemezana nami pale. Pia kwenye Twitter tuendelee kusemezana. Muda usio kwa mrefu tupate mahubiri kutoka Calvary Chapel, alafu Dina Ndenga atakuwepo mwendo wa saa 4 kwenye kipindi cha Mixed Flavors. Mie VMM hadi kesho ikiwa ni siku ya Thursday, itakuwa mambo ni TBT saa 11 asubuhi hadi mwendo wa saa 3:30, saa 11:30 asubuhi mpaka saa 3:30 asubuhi kwenye kipindi cha itakuwa ni TBT of course. Tupate kuchapa kazi kwa pamoja. Mungu akutende wema tunaposema hakika Mungu wetu ni yule yule jana, leo na hata milele. God bless you. See you.
Hosana Macheo na Victor Mandala VMM. Hosana Macheo.
Naam, asante. Make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe. Kwa hivyo na advantage ya kusubscribe ni kwamba wakati ambapo umesubscribe, kiambia sign in na Gmail account yako, then click notification bell. Advantage ya kufanya hivyo ni kwamba wakati unapoenda live any other time unakuwa notified. Kwa hivyo ndio usiachwe nyuma useme ilikuwa na ikawa. Kwa hivyo make sure umesubscribe. Click ni click tu, si kazi mob, na click tu kwa neno subscribe. Ukiambia sign in na Gmail account yako, hapo ndio unaandika. Lakini baada ya pale kuna notification bell, alama ya kengele hapa, click hiyo alama ya kengele, then baada ya pale copy the link hapa juu, share. Alafu nipe thumbs up, kuna alama ya dole hivi. Alafu baada ya pale hapa chini ya video hii kuna sehemu ya kuweka comment yako. Kwa hivyo make sure umeweka comment yako, semezana nami kule ambako nilipita pita. Je, ni lipi lilikubamba zaidi? Na kando na hayo, je, unaye pia kusema tu kusemezana nami pale kwenye mtandao wa YouTube hapa. Kwa hivyo make sure umesubscribe, click notification bell, kiambia sign in na Gmail account yako, then nipe thumbs up, copy the link and share, and above all weka comment yako hapa chini, na Mungu akutende wema. Victor Mandala kwenye pita pita za kwangu. Shalom. God bless you. I love you all. Hadi kesho tukichapa mambo zaidi.